Wakuu wa mikoa, wilaya na viongozi wengine wa serikali wametakiwa kuhakikisha wananchi hawafanyiwi ulanguzi katika mgao wa mahindi ya bei nafuu yaliyotolewa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA. Rai hiyo imetolewa na Kaimu Meneja Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kanda ya Dar es Salaam Mgeni Juma wakati akiongea na viongozi mbalimbali alipowasili wilayani Handeni na gunia 100 za mahindi ambayo yatauzwa kwa bei nafuu kwa wananchi wa wilaya hiyo.
Natoa angalizo kwamba mahindi haya hatuwezi kuruhusu watu wapewe labda maajenti au madalali ili waende kulangua. Kwenye hilo kwa kweli tutalisimamia na viongozi wa wilaya wanayo maelekezo. Haya mahindi sio ya kulangua. Tumeleta hii bei ya punguzo au bei ya chini ili tuweze kuja kukabiliana na mfumuko ambayo unaikumba ili eneo.
Naye mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa chakula hicho ambacho atakwenda kukigawa kwa halmashauri ya mji na wilaya ya Handeni, huku kipaumbele kikiwa kwa kaya zenye hali duni.
Kwa nafasi hii kipekee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama mwenye upendo wa dhati kabisa kwa wananchi wake. Ametupatia chakula ambacho ni mahindi. Kwa kuanzia tumepata tani 100 ambapo zitagaiwa tani 50 halmashauri ya mji wa Handeni na tani 50 halmashauri ya wilaya Handeni. Kaya zenye changamoto mpaka sasa hivi kwa halmashauri ya wilaya Handeni ni kaya 11,449 ambazo zina changamoto ya chakula kwa ujumla. Kwa halmashauri ya mji wa Handeni tuna kaya 4,058 ambapo jumla kwa wilaya nzima ya Handeni tuna kaya 15,407 ambazo ziko kwenye changamoto kubwa ya ukosefu wa chakula.
Akiwa kwenye makabidhiano hayo kwa niaba ya wananchi, diwani wa kata ya Kwenjugo Twaha Mgaya ameshauri wote wanaokwenda kusimamia shughuli ya uuzaji wa mahindi hayo kukwepa urasimu.
Sasa hivi mahindi shilingi 1600, unga shilingi 2200. Kwa hiyo mtu akipata shilingi 2000 kwa maana ameshapata kilo 2 za mahindi na ameshasaga, kwa maana kwenda hatua ya kwenda kupata chakula mlo kwa siku. Ushauri wangu mimi kwa wale ambao watapewa kazi ya kusimamia, ningeomba waweze kutenda haki, lakini vile vile wasiingilie miongozo ile, kwa maana watu waweze kupata uhuru kwa kuweza kupata kwa wakati, ili chakula kiwe na tija na kusiweko na malalamiko aina yote.
Bei ya kilo moja ya mahindi kwa sasa wilayani Handeni inauzwa kwa shilingi 1300 mpaka 1600. Hivyo mahindi hayo ya msaada yatauzwa kwa kilo moja shilingi 850 na kuleta unafuu kwa wananchi.
Mtazamaji, kama ulivyosikia ni tani 100 za mahindi ambapo zitagawiwa 50 halmashauri ya mji na 50 wilaya Handeni kwa ajili ya kukabiliana na uhaba wa njaa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.